Hakikisha unaandikwa, kwa sababu hakuna hutapata fursa ya kupata hii mbolea bila kujisajili, kwa sababu kwa hakika hautapata faida ya hii ili punguzo la serikali. Na saini pale kwamba Omari Mlekwa ni mkazi wa eneo langu na huwa analima, ninahakikisha. Sio huyo tu, mwenyekiti wa kijiji naye atasaini. Sio huyo tu, afisa ugani ambaye ana dhamana ya kusimamia eneo lake atasaini. Na hatimaye na huku halmashauri pia yule mratibu anayeingiza kule anasaini. Kwa maana ya kwamba ikibainika kwamba kuna jina la mtu hewa ambaye amefanya udanganyifu, watu hao wote watawajibika na sheria zitachukuliwa dhidi ya huyo mtu aliyedanganya na huyo mtu aliyeruhusu udanganyifu ukafanyika. Kwa hiyo watu watawajibika, na tumeelekeza sana kwamba kila anayesajiliwa awe ni mkulima ambaye yuko hai, na ndio maana tunachukua kitambulisho chake cha taifa, huyu fulani, na mfumo unamfahamu. Unajua sasa hivi ndugu Mlekwa, ukishaandika namba yako ya NIDA, takwimu zako zinaeleweka. Kwa hiyo ni kama vile unakaa nyumba yenye vioo, hakuna mahali pa kujificha. Ndio maana tunasema tujisajili, na ikitokea mtu amesajiliwa mtu hewa, watu watawajibika. Na kwa namna hiyo tumepunguza sana ile hali ya mtu kudanganya, kwa sababu hii ruzuku ni kwa wakulima tu, watu wanaolima, sio ruzuku ya watu ambao hawana mashamba kutumia hizi mbolea. Kiukweli maelekezo ya serikali tulianza kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 8, kwa maana ya kwamba huu mfumo ni wa nchi nzima, na nchi nzima kuna watu ambao sasa hivi wanaotesha. Kwa hiyo mfumo unatumika mara moja kuanzia tarehe 10 na ulianza kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 8. Sasa sisi kwa upande wetu wa kaskazini mvua zetu zinanyesha kuanzia mwezi wa pili, zile mvua nyingi. Lakini huku kuna watu wanalima wakitumia umwagiliaji kama maeneo ya Kikavu chini, maeneo ya Mijongweni, Rundugai kule, wao tayari wanalima. Kuna wanaolima mpunga, wanalima vitunguu, wanalima mahindi ya umwagiliaji. Wao sasa hivi ndio msimu wao. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakulima tayari wameshachukua. Jana nimepata habari wakala wetu mmoja hapa anaitwa Sungura ameanza kuuza mbolea. Yaani ukishapata ile namba ukienda kwa wakala anakupa mbolea yako. Kwa hiyo mtu ambaye analima mazao ya umwagiliaji sasa hivi ni ruksa kwenda kuchukua. Ukishasajiliwa kupata namba yako ya siri ile unamtembelea. Lengo la serikali ni kwamba walisema hivyo, Mheshimiwa Waziri Bashe alisema hivi, tunataka mbolea tuuze kama tunavyokunywa Coca-Cola. Unapokunywa Coca-Cola ipo bei moja nchi nzima. Ukinywa Coca-Cola Karatu kule Rombo, nenda dukani unaambiwa ni shilingi, sasa hivi wanauza shilingi 600. Kwa hiyo unanunua Coca-Cola mahali popote, inapatikana mpaka kijijini. Kwa hiyo bila shaka kama amekatia kule Arusha na shamba lake sasa linatakiwa liwe Arusha sasa, maana atasafirishaje mbolea sasa kutoka huku Kilimanjaro? Sitakuwa ni ile faida yake haipo. Na ndio maana nataka wakulima mawakala wasajiliwe wengi kila eneo, ili mkulima apate huduma karibu na shamba lake. Kwa hiyo sio hekima pia mtu anatoka Arusha anakuja kununua mbolea Moshi. Hapo inaweza kaingia room ya udanganyifu. Sasa kwa nini yeye anasajiliwa Arusha asinunue mbolea Arusha, anunue Moshi wakati shamba limetaja liko kule? Kwa hiyo kuna kitu kama hicho, ni vizuri ununue pale.